Ndiyo, kuna aina nyingine ambazo ni ya ndoto ambazo ni hatari, ambazo watu wengi wamekuwa wakiota. Ni ndoto ambazo mtu anaota kwenye usingizi anafanya mapenzi na mtu, aidha mtu ambaye anamfahamu au aidha mtu ambaye hamfahamu. Lakini ni makosa makubwa kuota unafanya mapenzi na mtu, hata kama ni mume wako wa ndoa, hairuhusiwi kufanya naye mapenzi kwenye ulimwengu wa roho. Na madhara mengi sana yanapowakuta watu wengi ambao wanaota wanafanya mapenzi, mara nyingi sana utakuta hasara inatokea kwenye biashara. Utakuta mtu mwingine baada tu ya kuota anafanya mapenzi kwenye ndoto, unakuta uchumi wake unashuka. Mara nyingi ndoto hizi zinakwenda kuharibu uchumi au zinakwenda kuharibu tenda inayokuja mbele, breakthrough inayokuja mbele, labda ni mkataba umeahidiwa mbele. Unapoota tu unafanya mapenzi na mtu, ghafla utashangaa vile vitu vinakufa. Watu wengine ambao ni wajawazito, wajawazito wengi sana, akiota tu anaingiliwa na mtu kwenye ndoto, unakuta ghafla ujauzito unatoka. Nini lengo la ile zinaa? Ni kwenda kuharibu kile ambacho kiko kwenye tumbo lake. Unashangaa kabisa. Ni shuhuda ambazo nimezipata kwa watu wengi, ni vitu ambavyo nimeona kwa watu wengi, na wengine nikawaombea na Mungu akawapa matokeo. Unakuta ni mtu mwenye ujauzito wa miezi 8, unakuta ni mtu mwingine mwenye ujauzito wa miezi 7, lakini baada tu ya kuota kwenye ndoto anashiriki mapenzi na mtu, ghafla ujauzito umeshuka. Ni nini? Ni roho za kuua kile ambacho kinatakiwa kuzaliwa mbele. Kwana kuota unazini mara nyingi inaua kile ambacho Mungu anataka kukiachia, inaua baraka, inaua kazi, inaua matokeo ya mbele. Lakini pia kuna watu wanaota wanashiriki mapenzi na ndugu zao wa damu. Eza mwingine anaota anashiriki mapenzi na dada yake, au ni dada anaota anashiriki mapenzi na kaka yake, au unakuta ni mtoto anaota anashiriki mapenzi na baba yake mzazi, au ni mtoto anaota anashiriki mapenzi na mama yake. Hivi vitu vinatokea, watu wanaota, na mara zote ambazo unaota hivi, Mungu anakuambia na anakusemesha kuna laana imeachiliwa kwenye familia yako, au kuna nguvu ya laana ambayo inatembea kwenye maisha kwenu. Nisikilize, kuna aina magonjwa mengi yanatokea kwenye familia. Ugonjwa kama pumu, ugonjwa kama kuparalyze. Kama hujaparalyze kwa uchawi, kuparalyze ni magonjwa ambayo yanasababishwa na laana ya watu wana ndugu wanaoshiriki mapenzi. Wana ndugu kushiriki mapenzi inapelekeaga kwenye familia hiyo kuwa na roho ya kuparalyze. Kama sio uchawi, kama hujatumia uchawi, basi unakuta ni laana ambayo iko kwenye familia ambayo ilipelekewa na watoto ndugu kushiriki tendo la ndoa, either physical, yani wanakutana, au either kwenye ndoto. Kwa hizi roho zinaweza zikaachiliwa kwenye njia ya ndoto. Kwa ukiona unaota aina ya ndoto hizi hatari za kushiriki mapenzi kwenye ndoto, unatakiwa huwe makini kudili na hichi kitu. Aidha utafute msaada wa maombi, au aidha upate wakati mzuri wa wewe kufunga na kujiombea mwenyewe ili kujifungua kutoka kwenye tatizo hilo. Lakini kitu kingine ni ile watu wanaota, mtu anaota anashiriki mapenzi ya jinsia moja. Kama ni mwanamke anaota yuko na mwanamke mwenzake wanashiriki, yani wanafanya lesbian, yani vitu vya jinsia moja, wanawake kwa wanawake, au homosexual, mwanaume kwa mwanaume, au mwanamke anaingiliwa kinyume na maumbile na mwanaume kwenye ndoto. Unapoona vitu hivi ni hatari. Mungu anakuwa anakusemesha kuna laana imeachiliwa kwenye maisha yako, kuna laana ambayo inatembea kwenye maisha yako. Mungu anakuwa kutazamisha, vunja aina hii ya laana, kwa sababu itakustopisha kwenye baadhi ya vitu vingi, itakustopisha kwa habari ya mambo yako mengi ambayo unatenda na kuyafanya. Unapoota ndoto hizi hatarishi, unatakiwa haraka kabisa utafute msaada wa kiroho au upate wakati mzuri kama umeokoka kujifungua mwenyewe, kufanya self deliverance. Shalom, Mungu akubariki. Ninaamini kabisa ukizingatia vitu hivi itakuwa ni baraka. God bless you. Ni mtumishi wako Mungu Florian GR.